Muda tunakutana sisi wanachama, mamemba wa Freemason kwenye tempo kufanya ibada yetu.
Hello, Satan. Hello, Satan.
Freemason ndo muasisi wa utajiri, yani matajiri wote unaowajua hapa duniani source ni Freemason, Lucifer. Hello Satan.
Hello, Satan.
Welcome to Freemason. Tunamwabudu Lucifer kwa sababu ndo anayetupa pesa. Umeona?
Prophet, oh, palliative prophet, Ayama, onye amụma, onye arụrụ alụ prophet, Ayama, nothing dey in head, na to dey like dey waka.
Leo tupo bwana kwa Don Dash. Tumemkuta katika mazingira fulani, tutakwenda kujua mawili matatu, lakini swala zima ni juu ya video ambayo imekuwa imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha Freemason wakiwa katika muunganiko wakifanya ibada. So tumekuja, lakini vile vile Don Dash tumemkuta katika mazingira haya akiwa nyumbani kwake. Bwana Don Dash, mambo vipi?
Safi tu, habari.
Safi. Bwana Don Dash, kwanza hongera, nimeona gari jipya hapo nje.
Ndio, karibu sana nawe pia.
Bei gani hiyo gari?
Hiyo ni ama hiyo nimenunua milioni 500.
Ama milioni 500.
Ndio niliagiza kutoka Marekani.
Unaonekana mpya kabisa.
Mpya kabisa hiyo nimeagiza, ilikuwa kwenye makaratasi kwa sababu hiyo gari ukiagiza lazima utoe oda. Kwa hiyo mimi nilitoa oda.
Bwana Don Dash, watu wengi wanakufahamu kama Don Dash, Don Dash. Ukipita tu kwa Don Dash pale, Don Dash yule. Sasa Don Dash, jina lako kamili yani, jina lako.
Mimi jina langu kamili naitwa Alfred Msigwa, lakini jina la umaarufu ambao unaniona saizi naitwa Don Dash. Ndio jina langu ambalo nafahamika sana.
Bwana Don Dash, mtu akitaka kukutana na wewe bwana imekuwa changamoto sana yani. Yaani ile kuotewa siku moja moja nyumbani. Kwa nini mnakuwa busy sana watu ambao kidogo majina makubwa?
Unajua kuonekana sio rahisi sana. Na wewe nimefarijika sana kukuona na umekaribia kwangu. Hapa penyewe umenikuta nimetoka, nilikuwa kwenye ibada ndani, nafanya ibada.
Hapo hapo kwanza nigusie. Ina maana ibada mnafanya katika mazingira haya ndio mnafanya ibada?
Ya, ndio, kwa sababu umenikuta na joho jeusi, nimetoka kufanya ibada. Nilikuwa nafanya ibada, nimemaliza bado sijalivua, lakini ndio umenikuta hivi.
Bwana Don Dash, hii imekuwa ni tofauti. Freemason, kwa nini wanakuwa wanafanya ibada hata nyumbani? Au ni maombi ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafanya maombi yangu binafsi, lakini kuna muda tunakutana sisi wanachama, mamemba wa Freemason kwenye tempo kufanya ibada yetu, lakini wanakuambia Kaisari mwachie Kaisari,
Bwana Kaisari mwachie Kaisari. Unazungumzieje hapo Kaisari mwachie Kaisari?
kwa sababu wengi wanataka kujua mimi kwa nini nimekuwa mkubwa. Mimi nimekuwa mkubwa kwa sababu nilishajua Kaisari mwachie Kaisari. Wewe ndio. Uoni pesa ya Marekani ile dola ile kuna nini pale kwenye dola ukikagua vizuri. Wewe angalia hela zingine ukikagua vizuri kuna nini? Kwa sababu
Afu hapo umezungumza kitu cha maana. Nimeona katika pesa ya Kimarekani na pesa baadhi za duniani kiujumla lazima ziwe na logo ya Freemason. Hii tuzungumzie. Ni kwa nini hii imekuwa ina maana hiyo?
Kwa sababu Freemason ndo muasisi wa utajiri. Yani matajiri wote unaowajua hapa duniani source ni Freemason, Lucifer. Ndio maana nakwambia Kaisari mwachie Kaisari.
Hebu tuzungumze. Kaisari ni nani? Kaisari ni Lucifer au Kaisari au ni wewe Don Dash?
Ya, sio mimi Don Dash. Sio mimi Don Dash. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kuniuliza, lakini mtu akitaka ajue Kaisari mwachie ya Kaisari mwachie Kaisari ni mambo mazuri. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikayaweka private.
Okay, bwana tutoke sehemu hiyo. Sasa tuzungumzie bwana Don Dash ibada. Kwa nini mnakuwa mmeshika mishumaa alafu mnakuwa jumuiya mpo alafu mnaonekana mnafanya ibada kwa makundi? Ile clip bwana nikaona so vema kwanza nije kwa Don Dash nimuulize kwanza, tupigile story, lakini lengo kubwa sisi ni kutaka watazamaji wetu wajue kiundani zaidi. Unajua kuna nafasi kwa sababu hakuna Freemason bila watu. Kwa hiyo hebu tuambie kwa nini mnafanya ibada kwa namna ile na ina maana gani? Hii imekuwa ni tofauti na ibada zingine.
Na ndio, kwa sababu sisi tunamwabudu mtu ambaye anatupa pesa, umeona?
Bila yule pale wewe ungesingenifikia kwangu, kwa sababu yote hiyo ni ukubwa wa Don Dash, umeshanielewa. Kwa hiyo ukitukuta sisi kwenye ibada tunamwabudu Lucifer kwa sababu ndo anayetupa pesa. Umeona? Kwa hiyo yule ndo ana nguvu, naweza nikasema ni ushawishi ambao umenifanya mimi niwe mkubwa, umeona? Kwa hiyo tukikutana sisi mamemba wa Freemason tunafanya ibada, lazima tumwabudu, kwa sababu unavyomwabudu ndo unapopata pesa. Umeona?
Bwana, tuzungumzie kwanza, kuna ukubwa kiasi gani tofauti ya Lucifer pamoja na Don Dash? Hebu tuzungumzie mipaka yako na cheo chako ambavyo kipo.
Mimi cheo changu mimi naweza nikasema nipo grade ya 4, umeona? Grade ya 4 na cheo changu ambacho mimi mwenyewe mpaka umenitembelea wewe, nimefurahi sana kwa sababu wengi wanataka wajue Don Dash cheo chake kikoje. Mimi cheo changu mimi nimesaidia watu wakubwa, yani kwa mawazo yao wenyewe ambao walikuwa wanataka kutoka kwangu kwa Don Dash, umeona. Na cheo changu mimi kimenifanya mimi nilibeba na muasisi ambao ni muasisi huyo anaitwa Tony, brother Tony, ambaye alinibeba mimi kunipeleka Marekani ambako ndo nilipewa hicho cheo cha kuwa muasisi ambaye ndashughulikia swala la East Africa Mashariki kwa wale watu ambao wanahitaji kufikia ndoto zao ambazo walikuwa wanazitaka kufikia.
Hebu tuzungumzie kwanza kuhusiana na gari yako ambayo ni Hama ambayo iko hapo nje. Hama hii kwa mfano requestment ya total bei ya gari ya Hama ambayo iko hapo ni shilingi ngapi?
Ama nimenunua milioni 500. Hiyo niliagiza moja kwa moja, niliweka oda milioni 500. Lakini sio Hama tu. Hapo hamna Hama.
Naona uchafuzi, kuna gari nyingine ile ndogo ndogo hii.
Ferrari, kuna Ferrari hapo, kuna Lamborghini. Sasa
Hebu kwanza tuzungumzie kwanza bei za hizo Ferrari, Lamborghini hiyo tuzungumzie.
ama kama ulivyouliza nimenunua milioni 500. Ferrari hapo nilinunua milioni 600. Huyo ni Muitaliano Ferrari. Sasa ndoto zangu mimi ambazo nataka ninunue gari na mwezi unaokuja ndaagiza gari Bugatti. Bugatti.
Bugatti hapo si unamzungumzia huyu ndugu yetu Bugatti tu anajiita Bugatti, unani huyu?
Bugatti hizo gari hizo wanatumia watu wazima.
Hivi kwa nini Haji Manara si anajiita Bugatti? Ina maana gani?
Umeuliza swali, kwa nini Haji Manara anajiita Bugatti? Kwa sababu hiyo Bugatti gari lina thamani sana.
Ni Bugatti.
Thamani sana. Ndio maana Manara yeye kujiita Bugatti kwa sababu ni kitu chenye thamani kubwa sana. Yani thamani kubwa sana, yani kwa nguvu yake yeye, ushawishi wake yeye, ndio maana anajiita Bugatti. Wewe unaijua bei ya Bugatti? Gari Bugatti inauzwa shilingi ngapi unaijua?
Hapana.
Ama nimekutajia nimenunua milioni 500. Sasa Bugatti inauzwa bilioni 4. Umeona? Ambayo hiyo bilioni 4 Haji Manara yeye mwenyewe. Kwanza tuachane na masuala ya Haji Manara, tunaongelea Bugatti. Bugatti inauzwa bilioni 4 ambao ni ndoto zangu kuinunua hiyo nani Bugatti.
Hebu kabla mambo yote sasa tuzungumzie nafasi kubwa vijana. Kwa mfano vijana anaingia tu Freemason na ana ndoto ya kupata mafanikio. Kwanza policy na kanuni zenu zikoje?
Aha. Kitu cha kwanza inabidi uwe serious. Umenielewa? Kitu cha kwanza inabidi uwe serious. Kitu cha pili kujiamini, kutokukatishwa tamaa. Wengi wanakuwa hawajiamini, wanakatishwa tamaa. Si unajuaga maneno ya vijiweni nini, ndio maana vijana wengi hawafanikiwi kusikiliza maneno ya vijiweni, sijui hivi hivi hivi. Hivyo vitu havipo. Umeona? Kuwa karibu na mtu mwenye hela, umeona? Akushawishi, akupe mawazo mazuri, umeona, ufanikiwe. Mimi mwenyewe sipendi vijana wawe maskini. Mimi mwenyewe napenda vijana ambao wamefanikiwa. Umeona? Kwa sababu
Hebu tuzungumzie sasa hapo story. Kwa mara kwanza mimi naingia tu kwanza. Advertise Freemason ishakamilisha usajili. Vitu gani nasaidiwa na Freemason?
kitu cha kwanza unapewa nyumba. Umeona? Kitu cha kwanza unapewa nyumba, kitu cha pili unapewa gari, kwa sababu kuuficha ule umaskini wako wewe. Ndio vitu ambavyo ndio vinazingatiwa hivyo.
Yaani naingia tu TT430 yani.
Ndio, yani unaingia tu, kitu cha kwanza unapewa gari, unapewa nyumba, kuficha umaskini wako wewe.
Sasa hapo ndo kuna kitu tunaita fungu. Fungu ambalo inabidi upewe wewe kwa memba yule tayari ameshapewa nyumba na gari. Hilo fungu ambalo utapewa wewe ni, hebu nikwambie tu, ni fungu ambalo utapewa, unapewa kwa mtu ambaye amepewa nyumba na gari. Fungu ambalo anapewa milioni 500. Umeona? Sasa milioni 500 ni ndogo. Umepewa nyumba na gari.
Bwana, Freemason ni mipango, labda mipango yenu kwa miaka na mpaka sasa hivi mmekuwa Tanzania sasa hivi na East Africa mkiweza kupokea wageni kutoka Kenya, East Africa kiujumla, mipango yenu iko vipi?
Na tumepokea sehemu nyingi sana. Umeona? Sio East Africa tu, Afrika nzima pamoja na mataifa ya nje, namaanisha Ulaya, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, umeona. Tumepokea watu wengi sana. Na mipango yetu sisi ni kuonesha nguvu, ya chama chetu sisi. Umeshaona? Nguvu ya umoja wa chama chetu sisi ndio.
Sawa sawa.